Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Tunakuomba Bwana ushuke na kutupatia Roho wako Mtakatifu, vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Hizi kweli za milele juu ya kafara tunaomba hebu tukaziweke katika mlima ili watu wote wanaoziona waweze kuchukua hatua ni upande gani watasimama. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 400 lenye kichwa kinachosema Je, Kristo ana asili mbili? Na hii ni sehemu ya pili. Fungu la maandiko linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Yohana 17 mstari wa 3. Kama humjui Mungu wala Kristo, uwezekano wa kuokolewa ni mdogo. Tutaendelea na tulipoishia jana. Uungu wa Kristo na Roho wake Mtakatifu. Katika nafsi zote tatu aliyekufa ni Kristo peke yake, na ndiyo maana tunaenda mbali hata kubatiza kwa jina la nani? La Yesu, kwamba hasa unapobatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, niambie ni nani aliyekufa? Tunazikwa katika mauti ya aliyekufa. Anasema ufuatao ni mkusanyo wa roho ya unabii katika jaribio la kufahamu vyema zaidi na kuchora uhusiano muhimu kati ya asili ya kimungu ya Kristo na Roho wa Kristo, yaani Roho Mtakatifu. Siri ya wasifu wa Kristo uliochanganyika. Siri ya wasifu wa Kristo uliochanganyika. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba wakimtazama yeye katika kudhalilishwa kwake, kadiri alivyotembea kama mwanadamu miongoni mwa watu, walikuwa hawajafahamu siri ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation.
Tabia mbili za asili yake. The Desire of Ages, ukurasa 700 na 507 aya ya kwanza. Tabia mbili. Anaendelea kusema kwamba Kristo asingekuwa amefanya lolote wakati wa huduma yake ya duniani katika kumwokoa mwanadamu kama uungu usingekuwa umechanganywa pamoja na ubinadamu. Uwezo wenye mpaka wa mwanadamu hauwezi kufafanua siri hii ya ajabu, yaani mchanganyiko wa asili mbili, uungu na ubinadamu. Haiwezi kama kuelezwa. Mwanadamu lazima atashangaa na kunyamaza, na bado mwanadamu ana fursa ya kuwa mshirika wa asili ya kimungu, na kwa njia hii anaweza kwa kiasi fulani kuingia katika siri. Barua ya 5 ya mwaka 1889, SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 904 aya ya 5. Je, asili ya kibinadamu ya mwana wa Mariamu ilibadilishwa kuwa asili ya kimungu ya mwana wa Mungu? Hasha. Asili mbili ziliunganishwa kwa asili katika mtu mmoja, yaani mwanadamu Kristo Yesu. Ndani yake ulikaa utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Barua ya 280 ya mwaka 1904, SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1113 aya ya 2. Asili yake yenye kikomo ilikuwa safi na isiyo na doa. Asili ya kimungu ambayo ilimpelekea kumwambia Filipo, aliyeniona mimi amemwona Baba, pia haikufanywa kuwa mwanadamu, wala ubinadamu haukufanywa kuwa Mungu kwa kuchanganya au muungano wa asili mbili. Kila moja ilibakiza tabia yake muhimu na sifa. Manuscript Releases Volume 16 ukurasa 182 aya ya kwanza. Wakati mwingine anasema kwamba uungu uliflash unapofanya kwa hiyo hata watu wanashindwa, walikuwa wamechukua mawe kumponda, wanashindwa kumponda. Maana yake hapo ni asili ya uungu imeflash, lakini muda mwingi alikuwa ni mwanadamu. Misemo miwili, two expressions, yani ubinadamu na uungu, ilikuwa ndani ya Kristo kwa ukaribu na bila kutenganishwa moja, na bado ilikuwa na ubinafsi tofauti. Signs of the Times, Mei 10, 1899 aya ya 11. Kristo alikuwa na asili mbili, asili ya mwanadamu na asili ya Mungu. Ndani yake uungu na ubinadamu vilikuwa vimeungana. Juu ya kazi yake ya upatanishi hutegemea tumaini la ulimwengu unaoangamia. Hakuna mtu ila Kristo ambaye amewahi kufanikiwa kuishi maisha makamilifu katika kuishi tabia safi isiyo na doa. Alionyesha ubinadamu mkamilifu uliounganishwa pamoja na uungu, na kwa kuhifadhi kila asili ikiwa ya pekee, ametoa kwa ulimwengu uwakilishi wa tabia ya Mungu na tabia ya watu wakamilifu. Ellen G. White, Manuscript ya 94 ya mwaka 1899 ukurasa wa 4. Yaani maana yake wana utatu. Wanaposema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lazima hapo wanatuchanganya. Ukweli ni kwamba Kristo alibeba asili mbili au nafsi mbili, ya ubinadamu na ya uungu. Na hao wanaosema kuna nafsi mbili ni makosa makubwa, kwa sababu hukubali kwamba kuna kafara. Angalizo kwa mchakato mchungu wa asili kwa malaika na hali kadhalika wanadamu. Ellen G. White, Manuscript ya 29 mwaka 1899 kurasa wa 4. Mwana wa Mungu alijitwalia asili ya kipekee isiyo na kikomo. Asili ya ubinadamu ya Kristo ilikuwa tofauti kabisa na asili ya kimungu ya Kristo, kwa kuwa moja ni ya kimwili inayoonekana halisi, wakati ambapo nyingine isiyo ya kimwili isiyoonekana ni ya kiroho. Katika kutoa ubinadamu, asili mbili, yani ubinadamu na uungu za Kristo, ziliunganishwa kwa njia ya ajabu ili kuwa mtu mmoja, na bado kila asili husika ilidumisha nafsi tofauti ya kila moja yenyewe na kubaki na tabia na sifa zake muhimu. Wakati Kristo alipokuwa hapa duniani kabla ya kupaa kwake, aliishi kwa uaminifu huduma yake ya kidunia katika ubinadamu wake tu, huku usemi wa uungu wake ulizuiwa au kukandamizwa kabisa, ingawa ulikuwepo kwa bidii ndani ya wasifu wake. Mwisho wa angalizo. Yaani akiwa hapa duniani angependa, japokuwa alizuia, aliweza kuflashi uungu wake. Kwa mfano, kutembea juu ya maji sio ubinadamu, pale alionyesha kwamba ni Mungu. Zingatia kauli zifuatazo jinsi Kristo alivyokuwa mwaminifu kwa ubinadamu wake. Mjumbe wa Mungu anasema uungu wake ulikuwa umefunikwa chini ya ubinadamu. Alificha ndani yake sifa zote za kiasili ambazo zilikuwa zake akiwa mmoja sawa na Mungu. Nyakati fulani tabia yake ya kimungu iling'aa kwa uwezo wa ajabu sana, kiasi kwamba wote waliokuwa na uwezo wa kuona mambo ya kiroho walimtangaza kuwa mwana wa Mungu. Spirit of Prophecy Volume 3 ukurasa 259 aya ya kwanza. Askari walipoenda kumkamata aliflash tu hivi, tayari wakaanguka chini. Walitoka na ushuhuda kwamba pamoja na kwamba tumemkamata huyu ni mwana wa Mungu. Yesu hakufunua sifa wala hakutumia nguvu ambazo watu hawezi kuwa nazo kwa njia ya imani katika yeye. Ubinadamu wake mkamilifu ni ule ambao wafuasi wake wote wanaweza kuwa nao ikiwa watamtii Mungu kama yeye. The Desire of Ages ukurasa 664 aya ya 4. Changanya hiyo na kauli ifuatayo. Anasema ilikuwa ni kazi ngumu kwa mkuu wa uzima kutekeleza mpango aliyokuwa ameuanza kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Katika kuvalisha uungu wake kwa ubinadamu, alikuwa amepokea heshima katika nyua za mbinguni na alifahamu uwezo kamili. Ilikuwa ni vigumu sana kwake kuweka kiwango cha ubinadamu ili kuinuka juu ya kiwango cha chini cha asili zao zilizodhoofika na kuwa washirika wa asili ya uungu. Confrontation ukurasa wa 85 aya ya kwanza. Mwokozi alimshinda adui hatari, akituonyesha jinsi tunavyoweza kushinda. Ametuachia kielelezo chake ili kumfukuza shetani kwa maandiko. Huenda angekuwa na mafunzo kwa nguvu zake mwenyewe za kimungu na kutumia maneno yake mwenyewe, lakini kielelezo chake kisingekuwa basi kimekuwa cha manufaa kwetu. Kristo alitumia maandiko tu. Barua ya kwanza A ya mwaka 1872 ukurasa wa 8. Angalizo: uungu wa Kristo haukuwa umetulia, lakini ilikuwa ni kazi ya ajabu kuzuia uungu wake ili kudumisha ubinadamu wake. Mwisho wa angalizo. Yani siku zote alikuwa anajaribu kuzuia uungu wake usiflashi ili watu wasije wakamkimbia. Alijivua mwenyewe namna ya Mungu. Anasema alikuwa Mungu wakati akiwa duniani, lakini alijivua mwenyewe namna ya Mungu na mahali pake akachukua namna ya mwanadamu. Alitembea duniani kama mwanadamu. Kwa ajili yetu alikuwa maskini, ili kwamba sisi kupitia umaskini wake tuweze kufanywa matajiri. Aliweka kando utukufu wake na ukuu. Alikuwa Mungu, lakini utukufu wa namna ya Mungu kwa kitambo aliuachilia. Ingawa alitembea kati ya watu katika umaskini, akitoa baraka zake popote alipokwenda. Kwa neno lake majeshi ya malaika yangemzunguka mkombozi wao na kumsujudia. Lakini alitembea duniani pasipo kutambulika, pasipo kukiriwa, isipokuwa kwa wachache tu na viumbe vyake. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 1126 aya ya 8.
Kristo alikuwa ni mfalme wa mbinguni, kamanda wa majeshi ya mbinguni, lakini aliweka kando taji yake na kujivua vazi lake la kifalme ili kutwaa juu yake asili ya mwanadamu, kusudi ubinadamu uweze kugusa ubinadamu. Kama mkombozi wa ulimwengu alipitia uzoefu wote ambamo ni lazima tupitie. Alijikuta mwenyewe katika mtindo kama mwanadamu. Alijinyenyekeza mwenyewe ili kufanya kazi kubwa zaidi ambayo ingefanywa kwa ajili ya jamii ya binadamu. Mwali wa haki kutoka mbinguni uling'aa kati ya giza la kiroho la dunia hii ili kumwangazia kila mtu ajaye ulimwenguni. Bible Echo, Mei 29, 1899, aya ya 7. Utoshelevu wetu unapatikana tu katika mauti na kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu, katika kujivua mwenyewe kwa hiari utukufu wake, akichukua asili ya kibinadamu ambayo ingeweza kuteseka na kutazamwa na ulimwengu wote wa mbinguni. Angeweza kuteseka akitegemezwa na Mungu. Manuscript ya 131 ya mwaka 1897 ukurasa wa 4. Angalizo: kifungu cha maneno kuvua au kutengwa, kuvua anasema kwamba divest, kutengwa au kuachanisha, kilikuwa kinapendekeza kwamba maisha ambayo Kristo aliishi duniani yalivulishwa au kuondolewa sifa zake za kiasili za awali au tabia ambazo zilijumuisha uungu wake, yani zile three omnis. Mwana wa Mungu ambaye kwa kweli ni Mungu katika asili alijivua mwenyewe namna yake ya awali ya kimungu. Alichukua namna nyingine mahali pake, yani ya kibinadamu. Aliishi maisha yake ya kidunia amevulishwa na namna ya Mungu au wasifu wa Mungu, na bado siku zote alibakiza uungu wake pamoja na ubinadamu wake. Usemi kutengwa au kuachanishwa au kuvulishwa ni neno lile lile alilotumia mahali pengine kuhusu Roho Mtakatifu, ambamo amesema Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevulishwa wasifu wa kibinadamu. Manuscript Releases Volume 14 kurasa wa 23 aya ya 3. Hii inaonyesha jinsi ilivyowezekana kwa Kristo kubakiza wakati huo huo nafsi zake zote mbili, ya kimungu na ya kibinadamu, lakini aliweza kuvua nafsi yake moja uungu, huku nyingine ubinadamu ukifanya kazi. Vivyo hivyo kinyume chake pia ni kweli, ambapo Kristo anaweza kweli kuhifadhi ubinadamu wake mbinguni wakati anapofanya kazi katika uungu wake, katika roho wake, amevulishwa nafsi ya ubinadamu. Maana yake ni kwamba anapokuwa mbinguni sasa hivi anafanya kazi kama binadamu, akituombea, ni kuhani. Lakini hapa mbinguni unakuta anafanya kazi kwa njia ya Roho wake Mtakatifu au msaidizi mwingine. Duniani aliishi kama mwanadamu akiwa amevulishwa uungu wake, na hivyo kwa muda alipoteza au kuachilia uwepo wake wa kila mahali. Lakini baada ya kupaa kwake na kwa sababu alirejeshwa kikamilifu kwenye utukufu wake wa awali, sasa anaweza kutekeleza uungu wake kikamilifu ikiwa ni pamoja na kuwepo kwake kila mahali. Tena jambo kuu hapa ni kwamba wakati Kristo akihifadhi asili mbili ndani yake, bado aliweza kuvua nafsi yake moja ya uungu na huku akitumia nafsi yake nyingine ya ubinadamu wake na kinyume chake. Mwisho wa angalizo. Kristo alipokea utukufu wake wa awali baada ya kupaa kwake. Pamoja na kwamba alipokea utukufu wake, lakini ile hali ya kuwa na misumari, maana yake Kristo wa zamani, Kristo wa Agano la Kale ametoweka milele, amekufa, ametupatia uzima wake ili tuweze kukwepa mauti ya milele. Asema baada ya kudhalilishwa, kuteseka na mauti, mwana wa Mungu anarudi kwenye nafasi ya utukufu wake wa awali na kuwa mmoja pamoja na Baba katika uwezo na utawala. Alipoulizwa mwanzoni kwamba tuambie siku, hakuweza, lakini baada ya kupaa anaweza akatuambia. Signs of the Times, Juni 27, 1895. Kupaa kwa Kristo mbinguni katikati ya wingu la malaika wa mbinguni kulimtukuza. Jeshi la mbinguni lenyewe linasujudia mbele yake na kuinua wimbo wao wa ushindi na furaha. Utukufu unamzunguka mfalme wa mbinguni na ulitazamwa na viumbe wote wenye utashi wa mbinguni. Hakuna maneno yanayoweza kuelezea tukio lililotukia wakati mwana wa Mungu aliporejeshwa hadharani mahali pa heshima na utukufu, ambapo aliondoka kwa hiari alipokuwa mwanadamu. Signs of the Times, Mei 10, 1899 aya 17. Ingawa Kristo alijinyenyekeza mwenyewe na kuwa mwanadamu, uungu bado ulikuwa wake. Uungu wake haungeweza kupotea wakati yeye akisimama mwaminifu na mkweli kwa utiifu wake, akiwa amezungukwa na huzuni, mateso na uchafuzi wa maadili, akidharauliwa na kukataliwa na watu ambao walikuwa wamekabidhiwa uaguzi wa mbinguni. Yesu bado angeweza kusema juu yake mwenyewe kama mwana wa Adamu mbinguni. Alikuwa tayari kuchukua tena utukufu wake wa kimungu wakati kazi yake duniani ilipoisha. SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 129 aya 3. Lakini alipopaa juu na kuongoza wafungwa wengi wakisindikizwa na jeshi la mbinguni na kupokelewa ndani kupitia malango ya mji kwa nyimbo za malaika za ushindi na shangwe, nikaona kwa kustaajabu na mshangao kwamba ana kimo kile kile alichokuwa nacho kabla ya kuja ulimwenguni ili kufa kwa ajili ya mwanadamu. Alisema malaika, Mungu aliyefanya muujiza mkuu hata kumfanya Kristo kuwa mwili ili akae kati ya wanadamu, na kwa nguvu zake zote atamuinua mwanadamu aliyeanguka, aliyepotoka na aliye duni, na baada ya kukombolewa kutoka katika nchi atawafanya wakuwe kama ndama wa zizi. Ataweza katika nguvu zake zisizo na ukomo kumrudishia mwana wake mpendwa kimo chake kilichoinuliwa, kilichokuwa chake kabla ya kuacha mbingu. Na akajinyenyekeza mwenyewe kama mwanadamu na kujisalimisha chini ya mauti ya msalaba. Spiritual Gifts Volume 4A ukurasa 119 aya ya 2. Na bado Yesu pia atadumisha ubinadamu wake, yani anadumu na alama za misumari. Kristo alichukua asili ya mwanadamu juu yake na kuibeba safi na isiyo na mawaa katika nyua za mbinguni. Atabeba asili hii katika enzi za milele. Katika kupaa mbinguni na ubinadamu uliotukuzwa, Kristo ametangaza kile ambacho mwanadamu anaweza kuwa ikiwa atafanya mapenzi ya Mungu. Lakini kwa njia ya upatanisho wa Kristo ndipo mwanadamu anaweza kushinda. Kuhusu waliokombolewa tunasoma, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ufunuo 12:11. Mungu atawaheshimu wale wanaomkubali Kristo akiwafanya wawe mashahidi wake ulimwenguni. Barua ya 257 ya mwaka 1903 ukurasa wa 19. Kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanae wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. The Desire of Ages ukurasa wa 25 aya ya 3. Hebu niutoe angalizo. Kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, Kristo alikuwa katika hali ya utukufu na namna ya Mungu. Nasikia huko jamani? Baada ya kupaa kwa Kristo, tulijifunza kwamba alipata tena kikamilifu utukufu wake wa kwanza ambao unapaswa kujumuisha haki zote za uungu.
Tofauti ni kwamba asili yake sasa imeunganishwa milele na ubinadamu kupitia kuzaliwa katika sura nyingine. Hata hivyo, hakuna uthibitisho wowote uliovuviwa kupendekeza kwamba wasifu wa Kristo uliochanganyika unapaswa kwa njia yoyote kuufanya umungu wake kuwa duni, kwa kuwa hangeweza tena kuwa kila mahali. Kinyume chake, ushahidi unaonyesha wazi kwamba ingawa Kristo milele atabakiza asili yake ya ubinadamu, kulingana na Desire of Ages ukurasa wa 25 aya ya 3, anaweza wakati huo huo kutengwa na nafsi ya ubinadamu wakati anafanya kazi katika uwezo wake wote kupitia Roho wake mwenyewe. Uwezo wa kuwa kila mahali ni mojawapo ya sifa kuu za Mungu na mwanawe. Hivyo kukana uwepo wa Kristo kila mahali ni kudhalilisha umungu wake. Mwisho wa angalizo. Atatupatia sisi asili yake ya uungu. Anasema kwamba tafadhali kumbuka kauli zifuatazo kuhusu umungu wa Kristo na jinsi unavyotolewa kwetu. Atatupatia asili yake ya umungu na tunaweza kuleta utauwa wetu katika maisha yetu ya kila siku na kumwiga mwalimu mkuu katika kutafuta kuongoa roho. Selected Messages, Mei 10, 1887 aya 11. Hiyo ni volume 1. Hapa tumedhihirisha kwetu waziwazi ya kwamba ikiwa tutahifadhi upole na unyenyekevu wa Kristo, ikiwa tutaenenda kwa unyenyekevu kando ya mbeba mizigo, ikiwa tutakaribiana na mkombozi wetu kwa kufungwa hivyo pamoja naye, atatupatia sisi utu wake mwenyewe. Manuscript ya 70 ya mwaka 1896 ukurasa wa 33. Unataka msaada huo unaotoka kwa Kristo ukiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa njia ya tamaa? Unapaswa kuwa mshirika wa tabia ya kimungu. Hakuna kitu kingine chochote kinachoweza kutuokoa. Kristo anakuja ndani katika asili yake ya kimungu, na hapa ndipo kila nafsi itaangazwa kulingana na kile inachojifunza, kulingana na kile unachoipatia akili ili kula. Manuscript ya 138 ya mwaka 1996 ukurasa wa 20. Hebu tujitahidi kuyafanya maisha yetu jinsi Kristo alivyoyapanga yawe, yaliyojaa manukato ya upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wenzetu, yaliyojaa roho wa kimungu wa Kristo mwenyewe, yaliyojaa matarajio matakatifu kwa Mungu, yenye wingi wa uzuri na kufahamu na Kristo. Barua ya 117 ya mwaka 1899 ukurasa wa 31. Uwepo wake binafsi ulikuwa wa lazima ili katika kumwona tuweze kumwona Baba. Aliweka kiti chake cha enzi, ufalme wake wa kiroho juu ya dunia. Alifunua neema yake ya pekee na kutufungulia kwenye mtazamo wetu maajabu ya mambo ya mbinguni. Alitupatia Roho wake mwenyewe wa kimungu kwa wanadamu, hivyo kuinua ubinadamu katika kiwango cha thamani ya kimaadili na Mungu. The Youth is Instructor, Julai 29, 1897 aya ya 9. Hakuna amani salama pasipo uwepo wa Roho wa Kristo. Hakuna amani ya kweli isipokuwa ile inayobubujika kutoka msalaba wa Kalvari. Kristo anakubaliwa kama nadharia katika akili kubwa, katika akili kabla hajawa mfalme wa amani moyoni. Lakini ili apate kuwa mfalme wa amani moyoni, ameahidi kutupatia Roho wake. Alisema, sitawacha ninyi yatima, Yohana 14:18. Manuscript ya 40A ya mwaka 1890 ukurasa wa 58. Atatupatia sisi tabia yake ili tufuate mfano wake wa utiifu kwa Mungu. Bible Echo, Juni 10, 1895 aya ya 6.
Ikiwa tutatafuta kufundisha ukweli kwa usahihi wake, Bwana atatumwagia sisi baraka zake, atatupatia sisi Roho wake, akitupa faraja na nguvu na tumaini. Review and Herald, Januari 7, 1909, hadi makala ya A aya ya 19. Ujuzi wa Mungu kama ulivyofunuliwa katika Kristo ni ujuzi ambao wote wanaookolewa wanapaswa kuwa nao. Ni ujuzi unaoleta mabadiliko ya tabia. Ujuzi huu ukipokelewa, utaiumba upya nafsi katika sura ya Mungu. Utampatia mtu kwa ujumla nguvu za kiroho ambazo ni za kimungu. Ministry of Healing, ukurasa wa 425 aya ya 3. Bwana Yesu anawapenda watu wake, na wakati wanapoweka tumaini lao kwake, wakimtegemea yeye kabisa, yeye huwatia nguvu. Ataishi kupitia kwao, akiwapa uvuvio wa Roho wake anayetakasa, akitoa kwenye nafsi mabadiliko muhimu ya mwenyewe. Anatenda kupitia uwezo wao na kuwafanya wachague mapenzi yake na kuishi kulingana na tabia yake. Barua ya 12 ya mwaka 1894 ukurasa wa 16. Baadhi angalau hawana uthibitisho kwamba wana Kristo adumuye na kwamba amewavuvia kwa hekima katika shauri kwa njia ya mabadiliko ya nafsi yake mwenyewe moyoni. Manuscript ya 32 ya mwaka 1897, Aprili 13, 1897 aya ya 11. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyoambia ni roho, tena ni uzima. Yohana 6:63. Kristo hapa harejelei mafundisho yake, bali nafsi yake, uungu wa tabia yake. Review and Herald, Aprili 5, 1906 aya ya 12. Nitawezaje kubeba agizo ambalo Kristo amewapa watu wake kwa njia ya kuvutia, yaani fursa ya kuwa watendakazi pamoja na Roho wa kweli yote aliyedhihirishwa katika mwili, yaani mwana wa kimungu wa Mungu aliyevalishwa kwa ubinadamu, mfereji uliobuniwa na kuandaliwa ili kupokea daima na kutoa mkondo wa mbinguni. Yeye mwenyewe chemchemi inayotiririka anapokea ili kuwasiliana na wale wote ambao watakubali zawadi hiyo. Barua ya 21, manuscript 125, mwaka 1906 aya ya 13. Ofisi ya Roho Mtakatifu ni kutawala mazoezi yetu yote ya kiroho. Baba amemtoa mwanawe kwa ajili yetu ili kupitia mwana Roho Mtakatifu aweze kuja kwetu sisi na kutuongoza kwa Baba. Kupitia wakala wake wa kimungu tunayo roho ya maombezi ambayo kwayo tunaweza kumwomba Mungu kama mwanadamu anavyomsihi rafiki yake. Barua ya 7 na barua ya 11b mwaka 1892 aya ya 13. Imani ya kweli na raha katika Mungu daima huambatana na nuru za Roho Mtakatifu ambaye sisi tu hekalu lake. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, ndiye mwakilishi wake. Hapa kuna wakala wa kimungu ambaye hubeba ushuhuda mioyoni. Wakati nguvu za Roho yake zinapofunuliwa kupitia watumishi wa Mungu, tunaona uungu ukiangaza kupitia ubinadamu. Wakati unapoandamana na Roho Mtakatifu, uwasilishaji wa ukweli kama ulivyo katika Yesu utakuwa wa thamani zaidi kuliko heshima au utukufu wote wa ulimwengu. Barua ya 18 mwaka 1895 aya ya 12. Kumkataa Roho Mtakatifu ambaye kupitia uwezo wake tunashinda nguvu za uovu ni dhambi ipitayo zote, kwa maana Hutuondoa kutoka kwenye chanzo cha nguvu zetu, yaani kutoka kwa Kristo na ushirika pamoja naye. Wakati kunapokuwa na mwamko wa dhahiri kanisani au shuleni, na ni dhahiri kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi, msukumo wa kwanza wa ushawishi wa mbinguni unapaswa kuheshimiwa. Hebu utaratibu wa masomo au kazi uwe wa pili, na hebu kila mtu ashirikiane na wakala wa kimungu kwa shukrani ya moyo kwamba Mungu amewatembelea watu wake. Review and Herald, Agosti 25, 1896, aya ya 11. Roho Mtakatifu ni chanzo cha nguvu zote na hutenda kazi akiwa kama wakala aliye hai, mtendaji katika maisha mapya yaliyoumbwa katika nafsi. Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yetu, mwenzi wa kimungu. Review and Herald, Juni 29, 1897, aya ya 10. Kanisa lililo hai la Mungu, kila mmoja wao ni makao ya Mungu kwa njia ya Roho, ili mwanadamu apate kuwa hekalu lililojengwa vizuri kusudi likaliwe na Roho Mtakatifu wa Mungu, kusudi Bwana Yesu akae ndani ya utu wake wa ndani, akitukuza na kutakasa hali yake ya kibinadamu kwa sifa zake za kiasili za umungu, kumfanya mwanadamu kuwa hekalu la Mungu aliye hai. Mwanadamu hahitaji kama kukazia juu ya kutofaulu kwa juhudi za kibinadamu, kana kwamba ni kiburi au kufikiri kwamba wakala wa mwanadamu ni muhimu katika mpango mkuu wa Bwana wa wokovu. Barua ya 13, manuscript ya mwaka 1893, barua ya manuscript ya 193 ya mwaka 1898 aya ya 3. Roho wa kimungu hufunua utenda kazi wake juu ya moyo wa mwanadamu. Wakati Roho Mtakatifu anapotenda kazi kwenye akili, wakala wa binadamu atafanya kauli iliyotolewa na Kristo. Yeye atayapokea yangu na kuonyesha ninyi. Kujitiisha kwa neno la Mungu kunamaanisha urejesho wa nafsi ya mtu. Mruhusu Kristo afanye kazi kwa Roho wake Mtakatifu na akuamshe kama kutoka kwa wafu na kubeba akili zetu pamoja na zake. Mwache ajili vitivo vyake. Ameumba kila uwezo wako ili uliheshimu zaidi na kulitukuza jina lake. Jiweke wakifu kwake, na wote wanaohusishwa nawe wataona kwamba nguvu zako zimevuviwa na Mungu, kwamba nguvu zako bora zaidi zimeitwa katika mazoezi ya kufanya huduma ya Mungu. Vitivo vilivyotumiwa wakati mmoja kujitumikia na kuendeleza kanuni zisizofaa, mara moja vikitumika kama washirika wa makusudi maovu, vitaletwa katika utumwa wa Yesu Kristo na kuwa kitu kimoja na mapenzi ya Mungu. Barua ya 8 ya mwaka 1896 kurasa wa kwanza na wa 5. Kwa ndugu zangu Marekani, Februari 6, 1896. Manuscript Releases Volume 2 kurasa wa 34 aya ya 2. Yesu yule yule aliyetembea na wanafunzi wake, aliyowafundisha duniani, aliyetaabika na kuteseka katika hali yake ya kibinadamu, yu pamoja nasi katika nguvu zake za kimungu. Yuko mkono wetu wa kuume kutusaidia katika kila dharura. Tumuinue Yesu na kufunua msingi wa Biblia wa imani yetu. Sisi sote tunapaswa kutangaza amri za Mungu na imani ya Yesu. Yesu alikuja kuitukuza sheria na kuifanya iheshimike. Alikufa ili kuitukuza sheria ya Mungu, akishuhudia juu ya tabia yake isiyobadilika. Na tunapotangaza sheria ya Mungu, tunaweza kumtazama Yesu na kufarijiwa na hakikisho hili: tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Review and Herald, Januari 24, 1893 aya ya 3. Uungu wa Kristo ni hakika ya mwamini ya uzima wa milele. The Desire of Ages, ukurasa 530 aya ya 3. Unapozingatia kauli zilizo hapo juu, Inakuwa dhahiri kwa uthabiti kwamba Kristo akitoa asili yake ya mwenyewe ya umungu ni sawa na yeye kutoa Roho wake mwenyewe, yaani Roho Mtakatifu kwetu. Ni nafsi ya kimungu kabisa ya Kristo iliyojazwa na tabia au uwepo au nguvu yake. Mabadiliko muhimu ya mwenyewe. Aina mbili za wasifu. Na washuhudia kaka na dada zangu kwamba kanisa la Kristo likiwa dhaifu na lenye dosari ndilo chombo pekee duniani ambacho yeye huweka heshima yake kuu juu yake. Wakati ambapo anaeneza kwa ulimwengu wote mwaliko wake wa kuja kwake na kuokolewa, yeye anawatuma malaika wake kutoa msaada wa kimungu kwa kila nafsi inayomwendea kwa toba na kupondeka kwa roho. Naye anakuja binafsi kwa Roho wake Mtakatifu katikati ya kanisa lake. Christian Experience and Teaching, ukurasa wa 206 aya ya kwanza. Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Kristo. Nasikia huko wanawili, lakini akiwa amevulishwa wasifu wa ubinadamu na akijitegemea. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho kuwa mrithi wake duniani. Hakuna mtu ambaye angeweza kuwa na faida yoyote kwa sababu ya eneo lake au mawasiliano yake ya kibinafsi na Kristo. Kwa njia ya Roho Mwokozi angepatikana kwa wote. Kwa maana hii angekuwa karibu nao zaidi kuliko kama asingepaa juu. The Desire of Ages, ukurasa 669 aya ya pili. Angalizo. Je, Ellen White anazungumza kutoka pande zote mbili za mdomo wake? Nukuu ya pili inatoka katika kitabu cha The Desire of Ages ukurasa 669. Na mara nyingi inanukuliwa kuthibitisha kwamba Kristo hawezi kuwa Roho Mtakatifu kwa sababu amezingwa na ubinadamu, na kwa hiyo hangeweza kuwa kila mahali binafsi. Na bado tunapata katika nukuu iliyotangulia kwamba Kristo anakuja binafsi kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa kuzingatia yale ambayo tumeangalia hadi sasa, nukuu ya kwanza hapo juu, yeye huja binafsi kwa Roho wake Mtakatifu, inarejelea uungu wa Kristo uliovulishwa wasifu wa ubinadamu kama ilivyoelezwa na nukuu ya pili. Kauli ya The Desire of Ages kuhusu Roho Mtakatifu akiwa mwakilishi wa Kristo hailazimu kuwa ni mtu tofauti kabisa. Wasifu kwa hiyo zinaweza kutumika kimantiki kwa ubinadamu au uungu wa mtu yule yule. Kwa maneno mengine, unaweza kusema Kristo hangeweza kuja binafsi katika ubinadamu wake kimwili au kinachoonekana kwa sababu zilizotajwa kuzingwa na ubinadamu. Yaani anapokuwa pale mbinguni, hata sasa hivi amezingwa na ubinadamu. Kama mwanadamu hawezi kuruka, lakini kwa njia ya Roho wake Mtakatifu yuko kila mahali. Lakini kwa hakika anaweza kuja binafsi kwa uungu wake au roho au nguvu au uwepo wa kimungu usioonekana bila wasifu wa ubinadamu. Mwisho wa angalizo. Muhtasari. Je, tunaweza kuhitimisha nini kutokana na kauli hizo hapo juu? Asili ya kibinadamu na ya kimungu ya Kristo zinatofautishwa kuwa semi mbili, two expressions, huku kila moja ikiwa na mtu mmoja tofauti, yaani ni watu wawili walio ndani ya mmoja, uungu na ubinadamu. Zaidi ya hayo, roho au maneno ambayo Kristo anazungumza yanafafanuliwa hapo juu kuwa nafsi yake, uungu wa tabia yake. Kwa maneno mengine, roho wa Kristo au uungu wake una utu tofauti ambao ni tofauti na ubinadamu wake. Sio kwamba uungu wake ni mtu binafsi au mtu tofauti kabisa. Kulingana na kamusi ya Webster ya mwaka 1828, wasifu hufafanuliwa kuwa kile ambacho hufanyiza ubinafsi. Hata hivyo, katika suala la Kristo, mtu binafsi si lazima amaanishe watu wawili tofauti kabisa. Siri za asili ya Kristo ni kwamba Ana ndani yake asili mbili tofauti, kila moja ikiwa na utu tofauti wake. Zaidi ya hayo, tunaambiwa kwamba Kristo anaweza kweli kutupa sisi utu binafsi, huyu ambaye ni roho wake au uungu wa tabia yake. Inatosha kusema wakati Kristo anapotupa utu wake mwenyewe, uungu wa tabia yake kwetu, hatoi mtu tofauti kabisa, bali utu wake wa kimungu ambao ni tofauti kabisa na utu wake wa kibinadamu. Ni uungu wake au roho wake mwenyewe aliyejazwa na tabia yake. Roho Mtakatifu ni roho wa Kristo, ni mwakilishi wake. Hapa kuna wakala wa kimungu ambaye hubeba usadikisho kwenye mioyo. Nguvu za roho wake zinapofunuliwa kupitia watumishi wa Mungu, tunaona uungu ukiangaza ubinadamu. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 13, kurasa 313 aya ya 3 ya mwaka 1895. Tena Roho Mtakatifu au Roho wa Kristo, tungesema Holy Ghost, ni tofauti na Kristo kwa sababu yeye anafanya kazi chini ya wadhifa tofauti au ofisi au wakala, akiwa na utu tofauti ambao unajumuisha ubinafsi, yaani uungu wa Kristo aliyetengwa na ubinadamu ikilinganishwa na utu wa Kristo unaoonekana wa kimwili wa kibinadamu. Roho Mtakatifu hutimiza kila ambacho Kristo hawezi kufanya kimwili, kwa kuwa anaweza kuwepo kila mahali, ili hali Kristo katika binadamu wake alikamilisha kila ambacho Roho Mtakatifu hawezi kufanya, kwa kuwa alijitambulisha na wanadamu duniani na ana mwili na damu ili kufanya upatanisho kwa ajili yetu katika patakatifu pa mbinguni. Twende kwenye hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa hivi ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Kitabu cha Uinjilisti ni Pambano Kuu, shilingi 12,000. Machukizo ya Omega na Historia ya Kanisa 1844 mpaka leo, shilingi 20,000.
Kinaelezea jinsi ambavyo kanisa limeenda kupanda na kushuka na hatimaye kutokomea ulimwenguni. Uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Hii kitabu ni shilingi 8,000, kinaelezea juu ya kafara ya Kristo na uungu, lakini hakiwezi kueleza kwa upana kama vile vitabu viwili. Mbingu zilishuka chini volume 1 na Mbingu zilishuka chini volume 2. Volume 1 inaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, Incarnation 2, na volume 2 inaelezea juu ya uungu peke yake. Kitabu cha kwanza kina sehemu 45 au chapter sura 45. Kitabu cha pili kina sura 46. Soma hivi vitabu ili ujue uungu, kwa sababu tunapoingia kwenye Agano la Milele uweze kuweka vipande hivi pamoja. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Omega nini maana yake? Imetimiaje kwa Waadventista wa Sabato? Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Nuru na giza haviwezi kuchangamana. Juu ya mwamba huu, Ecclesiology, kanisa ni nini? Kanisa la kweli ni nini? Utasoma humu. Shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la 401. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako saa hii ya jioni tukiomba ya kwamba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri Neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.